Wema Sepetu na Jokate Mwegelo wameteuliwa kuunda kamati ya kitaifa ya kuandaa mwezi maalumu wa maadhimisho ya urithi wa Tanzania, yani Tanzania Heritage Month Celebrations. Ameshare Wema Sepetu akiandika kwamba Tanzania kwanza, asante sana mheshimiwa, I seek my happiness from God. #proudlyTanzania. Akawa amemsisi Jokate Mwegelo. Lakini barua hii inasema, taarifa kwa vyombo vya habari, kamati ya kitaifa ya kuandaa mwezi maalumu wa maadhimisho ya urithi wa Tanzania, Tanzania Heritage Month Celebrations. Waziri wa Maliasili na Utalii Mheshimiwa Dr. Hamisi Kigwangalla Mbunge amefanya uteuzi wa wajumbe wengine 8 watakaoungana na wajumbe 23 aliowateua awali kuunda kamati ya kitaifa ya kuandaa mwezi maalumu wa maadhimisho ya urithi wa Tanzania, Tanzania Heritage Month Celebrations. Wajumbe hao ni Mheshimiwa Anthony Mtaka mjumbe, Dr. Omari Abdullah Adam mjumbe, Ndugu Ramadhani Ali Machano mjumbe, Ndugu Abdullah Hamis Ali mjumbe, Dr. Vuai Idi Lila mjumbe, Ndugu Musa Amer Vuai mjumbe, Ndugu Jokate Mwegelo mjumbe, Ndugu Wema Sepetu mjumbe. Wajumbe hawa ambao baadhi yao ni kutoka Zanzibar wanaungana na wajumbe wengine walioteuliwa awali ambao ni Mheshimiwa Dr. Hamisi Kigwangalla mbunge mwenyekiti, Ndugu Deogratias Mdamu katibu, Mheshimiwa Paul Makonda RC Dar es Salaam mjumbe, Mheshimiwa Mrisho Gambo RC Arusha mjumbe, Mheshimiwa Amina Masenza RC Iringa mjumbe, Ndugu Devota Mdachi mjumbe, Profesa Audax Mabula mjumbe, Dr. Alan Kijazi mjumbe, Dr. Fredi Manongi mjumbe, Dr. James Wakibara mjumbe, Ndugu Joyce Mhavile mjumbe, Dr. Ayubu Rioba mjumbe, Ndugu Semkae Kilonzo mjumbe, Joseph Kusaga mjumbe, Ndugu Wilbard Chambulo mjumbe, Ndugu Imani Kajula mjumbe, Ndugu Sebastian Ndege mjumbe, Ndugu Rita Paulsen mjumbe, Ndugu Nurahisa Karamagi mjumbe, Ndugu Maria Sarungi Tsehai mjumbe, Ndugu Mike Kamazima mjumbe, mwakilishi kutoka Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki na mwakilishi kutoka Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, ambao pia ni wajumbe. Lengo la mwezi huu maalumu itakuwa ni kuunadi utamaduni wa Mtanzania ndani na nje ya mipaka yetu, ambapo kila kitu kitakuwa cha Kitanzania kuanzia lugha, vyakula, mavazi, imani, misemo mbalimbali, mila na desturi na kumbukumbu nyingine mbalimbali za kiutamaduni. Aidha, matukio mbalimbali ya michezo kama marathon, mieleka na maonesho, mashindano ya mavazi ya kiasili, matamasha ya ngoma ya kiasili, filamu, maigizo na sanaa mbalimbali za Kitanzania, muziki wa asili na wa kisasa na kadhalika yatatarajiwa kupamba mwezi huo. Pia itakuwa fursa nzuri ya kutangaza utalii wetu wa ndani, hususan utalii wa kiutamaduni na malikale, ili kukidhi dhamira ya serikali ya kupanua wigo wa vivutio vya utalii nchini na kuongeza idadi ya watalii na mapato ya serikali na jamii kwa ujumla. Hii ni taarifa kwa vyombo vya habari ambayo imetolewa na General Gaudence Milanzi ambaye ni katibu mkuu wa wizara hiyo. Imetolewa jana tarehe 21 mwezi wa 12. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba sio mastaa, sio peke yake, sio Wema na Jokate peke yake, kuna watu kama Rita Paulsen pia ameingia ndani, lakini pia Kusaga, Sebastian Ndege pia yupo na ndo kama hivyo. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana, bila shaka huo mwezi utakuwa na mambo mengi sana. I love this idea na pongezi kwa Dr. Kigwangalla kwa idea hii. Subscribe kwenye channel hii ya Essence ili kupata taarifa nyingi zaidi.